Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mwana michezo wangu wa Top 5 Media, kama ninavyofahamu klabu ya Yanga watakuwa mzigoni kucheza dhidi ya timu ya TRA United Machi 18 pale kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid lililopo mkoani Arusha. Sasa kwenye kuelekea kwenye mchezo huu hapo kuna taarifa mbaya kutokea ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga kuhusiana na wachezaji ambao watakaokosa mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya TRA United. Na majina ya wachezaji hao ambao watakaokosa mchezo huu niko nayo hapa na sababu zao ambazo zinawapelekea nyota hawa kuweza kukosa mchezo huu dhidi ya timu ya TRA United. Nikusihi sasa ili uweze kuhabarika nasi, hakikisha una subscribe channel yetu na kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo tunaokusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Top 5 Media. Na kama wewe tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Klabu ya Yanga mara baada ya kuweza kutamatisha kibarua chake dhidi ya timu ya Azam FC, sasa kipengele kinachofuata sasa hivi ni yeye kucheza dhidi ya timu ya TRA United kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo mchezo huu utafanyika kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Machi 18 pale mkoani Arusha. Na kwenye kuelekea kwenye mchezo huo muhimu, kikosi hicho cha klabu ya Yanga kitakwenda kuwakosa nyota wao muhimu ambao mara nyingi huwa wanaanzaga kwenye kikosi cha kwanza, na nyota hao watakosa mchezo huu kutokana na sababu mbalimbali. Majina yao niko nayo hapa kama nilivyokujuza hapo awali, nakuja kukusogezea hapa ili nawe uweze kufahamu wachezaji hao ambao watakwenda kukosa mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa bila kupotezea muda wako, twende tukaangazie majina ya wachezaji hao ambao watakwenda kukosa mchezo huu muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya timu ya TRA United. Mchezaji wa kwanza atakayekosa mchezo huu si mwingine bali ni mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca ambaye yeye atakosa mchezo huu kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata, majeraha ya nyonga yatakayomfanya aweze kuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 3 ili kuweza kuwa sawa na kurejea tena kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini mchezaji mwingine ni Depu, mshambuliaji huyu ambaye aliingia kwa kipindi cha dirisha dogo la usajili, naye pia atakosa mchezo huu kutokana na majeraha yake ya nyama za paja ambayo atamfanya kae nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 2 akiuguza majeraha yake. Mchezaji mwingine ni Shedrack Boka ambaye yeye atakosa mchezo huu kutokana na kukaa nje ya uwanja akiuguza majeraha yake ya enka ya mguu wa kushoto na atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 2. Lakini ukiachana huyo, mchezaji mwingine atakayekosa mchezo huu ni mchezaji Edmund John ambaye yeye atakosa mchezo huu kutokana na majeraha yake ya bega na atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 2. Lakini ukiachana mchezaji huyo, mchezaji mwingine ni Dickson Job ambaye yeye atakosa mchezo huu kutokana na majeraha yake ambayo aliyapata kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, hivyo atakuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha yake na kukosa mchezo huu. Lakini mchezaji mwingine ni Clement Wallace Mzize ambaye yeye pia atakosa mchezo huu kutokana na majeraha yake ambayo yanamkabili mpaka mwishoni mwa msimu. Hao ni nyota kutokea kwenye kikosi cha klabu ya Yanga ambao watakosa mchezo huu muhimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya timu ya TRA United, mchezo unaofanyika Machi 18 kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Na maoni gani mwa mchezo wangu kuhusiana na hiki? Je, tuandikie kupitia sehemu ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu.